CCM Dodoma imeshinda kwa sababu pia ilishindana na vyama ambavyo mara nyingine havikujua wajibu wake wa kutafuta dola, havikujua namna gani vijipange kwa ajili ya kupata ule ushindi. Na sisi haukutushangaza ushindi huo, na tulidhani kwa kweli pengine kwamba tulingepata asilimia hata 100 ya ushindi wenyewe kwa sababu ya maandalizi yetu makubwa ambayo tulikuwa tumeweka. Ushindi wetu katika serikali za mitaa na vijiji wa mwaka 2024 kwanza una tafsiri kubwa tatu. Ya kwanza ni kwa namna ambavyo sasa Chama cha Mapinduzi kimeimarika sana kuliko kipindi chochote katika historia ya nchi hii. La pili ni salamu kwamba wale waliodhani kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa ni mnyonge mnyonge, atakuwa ni rais ambaye hawezi kufanya mambo yakawa makubwa, sasa hii ni salamu kwao kwamba uwezo wake wa kutekeleza mambo na kushawishi watu na mvuto wake kwa taifa la Tanzania ni mkubwa sana. Na hii pengine itawafanya watu watathmini kwamba ima wataingia kwenye uchaguzi 25 au watampa baraka kwamba sasa sisi kama taifa sasa tumbariki na tumpe mkono wa salama kuelekea kwenye uchaguzi wa 25. Lakini ushindi wetu mara nyingine unaashiria kwamba upinzani kwa kweli unahitaji kujisahisha upya, unahitaji kujisuka upya, unahitaji kutengeneza misingi ya kuanzia kule chini, unahitaji kuwekeza kwa watu wao, kuwafundisha namna ya kuvihami vyama vyao, kuwafundisha namna ya kupiga kura, lakini kuwapa moyo kwamba vyama vyao vya upinzani bado ni vyama ambavyo havina rasilimali. Kwa hiyo watu wajitoe zaidi kwa ajili ya vyama vyao kuliko maslahi. Kwa hiyo ushindi huu kuliko upinzani na wengine kuanza kulalamikia CCM na kwamba mambo yalikwenda hivi yalikwenda vile, mimi nafikiri walipaswa wao wautumie ushindi kujisahisha, kujisuka upya na kutengeneza mifumo yao ya ndani ili angalau katika chaguzi zinazokuja wawe washindani wa maana kwa Chama cha Mapinduzi.